Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu HBABA, moja kati ya watu ambao tumewaona kwa muda mrefu sana wako karibu na Harmonize Konde Boy, akiwa kama moja kati ya watu ambao wanamsupport Harmonize kwa muda mrefu. Sasa this time around ni kwamba HBABA bwana amezungumza kuhusiana na issue mpya kabisa, ambapo issue hii bwana inamuhusu HBABA yeye kumunfollow Harmonize. Tulikuwa tunaona kama vile dalili kwa namna moja au nyingine, kuna tukio ambalo lilishawahi kutokeaga wiki kadhaa zilizopita ambazo zilikuwa zinamuonyesha HBABA akiwa na hangout na baadhi ya watu ambao wako karibu sana na tukio hilo lilikuwa linamuonyesha HBABA akiwa na hangout na watu ambao wako karibu na Diamond Platnumz, nazungumzia kama vile Dick Sound pamoja na Issa Azam. Ni kwamba alionekana HBABA akiwa na hangout nao, na kitu ambacho kimetushangaza ni kwamba tokea siku hiyo ni kwamba kidogo ile spidi ya HBABA kuanza kumpromote Harmonize kama ilivyokuwa hapo awali ilipungua, na watu wengi sana wakawa wanajiuliza nini kinatokea. Lakini pia vile vile baada ya hayo yote kutokea ni kwamba tukaona tena siku ya jana HBABA akiwa amemsifia Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa, kitu ambacho watu wengi hawaku expect kukiona kwa HBABA, mtu ambaye amekuwa akimkandia Diamond kwa muda mrefu, ambapo siku ya jana bwana HBABA aliposti video ya Diamond Platnumz. Diamond bwana aliperform katika show huko Marekani, ambapo show hii bwana ilikuwa imeandaliwa na waandaaji wa tunzo za Grammy, nazungumzia ile Recording Academy, Music Recording Academy, ambao ndo walimpa nafasi hiyo Diamond ya kuperform live katika hiki kitu, katika hii segment ambayo inafahamika kwa jina la Africa Spin. So HBABA bwana akaja akazungumza, akaposti hiyo video alafu akasema kwamba bwana, japo sikukubali ila kwa hili umeua. HBABA ameandika hivyo kwamba japokuwa hamkubali Diamond lakini kwa hili ameua. Hakuishia hapo, akaposti tena video nyingine ya Diamond Platnumz akiwa katika maandalizi ya hiyo Recording Academy, katika hiyo show ya Recording Academy, ambapo hapa bwana pia akaandika kwamba mnyonge mnyongeni, HBABA huyo amesema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kwa hili umeua, japo sikukubali kama naanza kukuelewa hivi, kwa hili umeupiga mwingi, hongera Diamond Platnumz, hii ni peji yangu sio ya kikundi. Ameandika hivyo HBABA. Kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi sana. Lakini haikuishia hapo bwana, HBABA akaongezea tena kitu kingine. Bwana, yani sasa hivi ni kwamba kuna posti takriban 4 ambazo zinazomuhusu Diamond Platnumz katika page ya HBABA. Lakini sasa tukaona labda ni kwa sababu ya hii show ambayo ameifanya hivi karibuni pande zile za hiyo Recording Academy ya Grammy, ambapo ndizo zimemfanya HBABA labda amezikubali kutokana na ile performance ameifanya. Sasa kitu ambacho kimekuja kushangaza watu zaidi ni kwamba HBABA kwanza kabisa ka record video akiwa anazungumzia hilo swala. Hebu ngoja kwanza umsikie hapa mwenyewe HBABA.
Zenu Dar es Salaam, habari zenu Dar es Salaam, habari zenu Tanzania, habari zenu wanangu wanza Mwanza komba geke onene na lensu kuma geke Mwanza Mwanza bana, niko Rock City Mall hapa na zulula zulula kama kawaida. Mjini kuna habari gani kwani? Eh? Kuna habari gani mjini? Eh? Eh bana. Kosa la marehemu baba. Kosa la marehemu baba. Kosa la marehemu baba. Kosa la marehemu baba. Habari zenu
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho HBABA bwana amerekodi kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akasema kwamba bwana, mnatakiwa mjifunze, mimi nina maisha yangu binafsi, okay?
habari zenu.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho amekizungumza hapo HBABA. Lakini pia ukiachana na hiyo, kuna posti nyingine tena hapa HBABA bwana amekuja ameizungumzia tena, ameposti ngoma ya Diamond. Ngoma hii bwana ilitoka muda kidogo, lakini muda wote huo alikuwa amenyamaza kimya, kwa sababu hii ngoma ni ngoma ile ya unachezaji ikiwa ni dance video. Ni kwamba HBABA bwana tulidhania kama anamkubali Diamond kutokana na hii show yake aliyoifanya juzi, lakini hii video bwana imetoka muda. Lakini sasa hivi inaonekana kwamba ni kwamba HBABA bwana anamkubali Diamond mazima. Pia vile vile ameposti hiyo video ya Hiyo video ya unachezaje dance video ambayo imetoka mwaka jana kama sikosei, and then hapa chini akaandika kwamba hapa chini akaambatanisha na tunzo ambayo ameshinda hivi karibuni Diamond Platnumz, tunzo ya Digital Artist of the Year kwa upande wa wanaume, winner ni yeye Diamond Platnumz. Sasa hapa bwana akaandika kwamba HBABA huyo akaandika kwamba samahani ndugu zangu, hii imejiposti yenyewe, sijui kuna nini, hii Huawei nilionayo sielewi. Mwenye ushabiki wa kweli na mimi aninunulie simu, napata tabu kweli kuposti hii simu, nimeazima tu, sio yangu, imedondoka kwenye maji, nimeanika juani, sijui itapona, ngoja nisubiri na mvua zinanyesha, sintakuwa hewani mpaka nitakapopata simu. Asanteni mashabiki wa mziki mzuri, ameandika hivyo HBABA. So ukiachana na hilo bwana, kitu kingine ambacho kimeshangaza pia watu ni issue ya HBABA bwana kuunfollow watu wote mpaka Harmonize, mtu ambaye amekuwa akimsupport kwa muda mrefu sana, amemunfollow mpaka Harmonize. Lakini sio tu kwamba ka unfollow watu wote hao, pia vile vile amemfollow mtu mmoja tu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Sasa mpaka hapa tayari Watanzania wameshaelewa kwamba mtu mzima HBABA bwana ameswitch sides, amehama upande, ametoka kwa Harmonize Konde Gang, amehamia WCB na kuanza kumsupport Diamond rasmi. Sasa page nyingi sana zimefumuka na kuzungumzia hii habari. Kuna page hapa imezungumzia hilo, ameandika bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa HBABA ameweka video ya nyimbo ya Diamond Platnumz wa unachezaje, huku ikiwa na picha mbili za Diamond za ushindi kutoka tunzo za Digital Awards Tanzania na kuandika baadhi ya maneno. Lakini sio hivyo tu, kuna page nyingine hapa napo pia wamezungumzia hilo swala, wamesema kwamba bwana, kutoka Instagram page ya mwanamuziki HBABA anazikamata headline mara baada ya uamuzi wake wa kutembeza unfollow, kumfuta rafiki yake mwanamuziki Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram na kumunfollow CEO na kumfollow, amemfuta rafiki yake Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram na kumfollow CEO wa WCB WASAFI Diamond Platnumz pekee. Mbali na kuchukua hatua hiyo, pia vile vile mwanamuziki huyo mkongwe kwenye game hii ya Bongo Flava ameamua kuweka wazi hisia zake za kumposti Diamond kwa kueleza kuwa amefanya nyimbo bila kushawishiwa na kueleza kuwa amefanya hivyo bila kushawishiwa na mtu yoyote, na yeye si chawa bali ni shabiki mkubwa, hivyo akikubali kitu hujitoa kufa na kupona. Ameandika hivyo HBABA. Mambo yamekuwa ni ya moto ya moto kweli kweli. Ni kwamba HBABA bwana ameshindwa kujizuia na ameamua tu ajihamie kwa Diamond Platnumz. Sasa hatujajua kwamba labda kule Konde Gang amekosa maslahi, alikuwa hasapotiwi au hapati pesa za hapa na pale, hajanunuliwa gari labda, kwa hiyo ametamani kununuliwa gari kama watu wengine wanaonunuliwa magari kwa kazi ya kumsupport Diamond Platnumz kama wakina Issa Zam, Juma Lokole, Baba Levo na wengine kibao. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba nini kimesababisha HBABA kufanya hivyo, lakini katika video inayofuata nataka nikuelezee nini hasa sababu ya HBABA kuamua kuhama Konde Gang au kumunfollow Harmonize na kumfollow Diamond, na sasa hivi tunamuona HBABA amekuwa akimsupport Diamond Platnumz.